Sema kwamba nilitamani kujua kwamba ni kitu gani ambacho marehemu Kanumba alikuwa anahitaji kutoka kwangu, ndiposa akaweza kunieleza kwamba aliweza kujiunga na chama cha Freemason mwaka wa 2008, yani mwezi wa 11, ambapo baada ya kujiunga pale walimpa masharti, wakamwambia kwamba asije akaoa.
Ndio. Mhm.
Dada Rose pia jana nikaelezea kwamba alipopewa hayo masharti aliishi nayo, lakini huwezi kuamini, kitu cha kwanza ambacho pia nitaweza kuzungumzia siku ya leo, watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba je, Kanumba kwa nini alipewa masharti kwamba asioe, na je, Kanumba aliwahi kuua?
Mm.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali yale.
Ndio.
Ukweli ni kwamba Kanumba hajawahi kuua kutokana na maelekezo ambayo alitoa, ni kwa sababu wale wanakuangalia jinsi ulivyo, wakiona kwamba una mvuto kwa watu, wale hawakutumii kuua.
Mm.
Mbali kwenye mikutano yako ambayo utakuwa unaenda, jinsi unavyokubalika na mvuto wako, watu wako wanachukua kafara juu kwa juu huko huko unakokwenda.
Wanachukua kafara gani?
Kwa mfano, yani unakuta kwamba kama una mvuto, ina maana kwamba ukienda kwenye mikutano, ina maana si watu wanamiminika kwa wingi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba kule kule watu wanapokuwa wanasongamana na nini na nini na nini, kule ndio watu wanachukua kafara zao, unakuta watu wanakufa nini na nini, watu wanachomana visu sijui nini, ndio wanafanya mambo kama yale. Kwa hiyo vile vile nikasema kwamba baada ya marehemu Kanumba kuniweza kunieleza kwamba alijiunga na chama cha Freemason, akaniambia kwamba aliishi na masharti yale mpaka alipotoa filamu ambayo inaitwa Devil's Kingdom, yani ufalme wa shetani.
Mm.
Watu wengi natumai kwamba wameweza kuiangalia hiyo filamu, na ni ukweli kabisa hiyo filamu imechezwa kabisa kama chama cha Freemason. Kama pengine watu wengi wanauliza kwamba Freemason wanaabudu namna gani, inakuwa namna gani, ukiangalia ile filamu utaweza kuelewa jinsi ambavyo pia wanatoa salamu zao katika hali ya kukunja vidole viwili. Marehemu Kanumba alikiri na kinywa chake ya kwamba baada ya kutoa ile filamu waliweza kumuita. Walipomuita wakamwambia kwamba kwa nini umefichua siri zetu? Basi yeye akakiri akasema kwamba hakujua kama alikuwa anafichua siri zao. Wakamwambia yeyote anayefichua siri zao lazima aonje mauti, yani lazima afe. Dada Rose, huwezi kuamini, marehemu Kanumba aliniambia kwamba yeye alikiri na kuomba msamaha.
Mhm.
Akaniambia kwamba walimwambia hata Michael Jackson yeye mwenyewe alipokataa kukiri na kinywa chake baada ya kutoa ile clip yake ya wakati anajibadilisha paka mbwa nini, anafufua watu, walipomuita na kumwambia kwamba amefichua siri zao, yeye alionyesha jaziba na kuonyesha kwamba anaweza zaidi, ndio maana walimuua. Kwa hiyo akamwambia Kanumba kwamba hawawezi kumwacha tu bure, lazima aweze kulipa fidia kama nilivyosema siku ya jana. Wakamwambia kwamba ni lazima amtoe mama yake kafara.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka hapa nafikiri ndio tulikuwa tumefikia
Tulikuwa tumefikia hapo jana,
ya kwamba wakamwambia amtoe mama yake kafara, lakini ukweli ni kwamba Kanumba alikataa.
na ndio sababu ya kukutafuta wewe.
Na kwa sababu ya kunitafuta mimi, kwa sababu masharti yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo marehemu Kanumba aliponitafuta, aliponieleza yale, nikamwambia kwamba je, ulikuwa unahitaji kitu gani? Akaniambia ninahitaji unisaidie jinsi ulivyojitoa na Freemason na mimi niweze kutoka, kwa sababu masharti yamekuwa magumu. Huwezi kuamini, hizi habari za kuhusu kumtoa mama yake kafara, alipewa hayo masharti toka mwaka jana alipotoa ile filamu.
Ndio. Okay.
Lakini akaniambia kwamba yeye alikuwa anahisi kwamba ni mchezo au ni kama utani tu. Lakini siku zinavyoendelea kusonga akashangaa.
Na huwa labda onyo linatoka kwa nani?
Onyo linatoka kwa mkuu. Kuna wakuu ambao huwa wako kwenye chama.
Na wanakufuata hivi kama mtu ama
No. Lazima uwe pale. Lazima uwe, yani kuna siku zao za kusali, Jumatatu na Ijumaa. Wao wanasali kuanzia saa 3 usiku. Kwa hiyo sasa marehemu Kanumba akanieleza kwamba alipoitwa pale akaambiwa kwamba amepewa siku chache, yani siku 14 aweze kuwa amemtoa mama yake kafara. Lakini kabla ya hapo akanieleza kwamba kabla hawajamuita walimueleza kwamba ili aamini kwamba wanahitaji kafara ya mama yake.
Ndio.
Wakamwambia kwamba hiyo filamu aliyoitoa wataipatia kipaumbele ndani ya Afrika nzima. Akaniambia kwamba huwezi kuamini filamu yangu hiyo ya Devil's Kingdom kweli ilipewa kipaumbele na ilichaguliwa filamu bora ndani ya Afrika, na huwezi kuamini. Akaniambia kwamba saizi tunapoongea na wewe, wiki jana mimi nimetoka Ghana kwenye tamasha la filamu yangu, na filamu yangu ndio imeonyeshwa pale. Mazungumzo yake Kanumba alivyokuwa anakiri kwangu. Basi baada ya pale marehemu Kanumba aliweza kunieleza kwamba akatoka pale alipomaliza tamasha, wakamwambia kwamba wamempa siku 14. Zile siku 14 ndiposa akawa ameamua kunifuata ili niweze kumsaidia kwamba anawezaje kujitoa kwenye kile chama. Huwezi kuamini dada Rozi, Kanumba alipata wasiwasi baada ya kuambiwa kwamba zimebaki siku 14.
Na hiyo siku ambayo anakwenda kuonana na wewe ilikuwa siku ya ngapi?
Siwezi kujua ilikuwa ni siku ya ngapi kwa sababu nilionana naye siku ya Jumanne. Baada ya hapo tuliweza kukatisha mazungumzo kwa sababu kuna mtu alimuita. Akaniambia tukutane kesho Jumatano ambayo ilikuwa ni tarehe 5. Marehemu Kanumba hakuweza kufika. Lakini siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa ni tarehe 6, marehemu Kanumba aliweza kuwasili na akanipigia simu akaniambia kwamba ashafika sehemu yetu ya makutano. Kwa hiyo niliweza kuelekea pale na nikaendelea na mazungumzo pamoja naye, ambapo marehemu Kanumba aliweza kunieleza kwamba anahitaji niweze kumsaidia kujitoa. Ndiposa nikamwambia kwamba inawezekana kutoka. Nikamuuliza upo tayari? Akaniambia nipo tayari. Nikamwambia kujitoa kwenye kile chama masharti ni matatu tu. Akaniuliza masharti gani? Nikamwambia masharti ni yafuatayo. Sharti la kwanza, lazima akubali kumpa Yesu maisha yake kikamilifu, yani aokoke kisawasawa, sio ile mguu ndani mguu nje.
Kisawa sawa.
Hilo la kwanza. La pili nikamwambia marehemu Kanumba. Basi baada ya marehemu Kanumba kuweza kuniambia kwamba walimpa masharti, wakamwambia kwamba lazima mtoe mama yake kafara, huwezi kuamini nilichokizungumza. Nikasema kwamba nikampa masharti, lakini huwezi kuamini sharti la mwisho aliniambia yupo tayari kuokoka kikamilifu, yupo tayari kuoa, lakini akaniambia kwamba hili la mwisho, dada Rozi, kaniambia limemshinda
Hilo la mwisho ambalo ni kurudisha mali.
kurudisha mali, endapo kama ana mali zozote za Freemason awe tayari kuzirudisha. Marehemu Kanumba aliniambia, kaka George, hakika nahitaji sana kutoka kwenye hiki chama, lakini katika hali ya kurudisha mali nashindwa. Nilishangaa nikamuuliza, kwa nini uwe na mali ambazo hazina starehe, ambazo zinakumaliza? Afadhali uwe hauna chochote. Lakini akaniambia, nisikilize, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nipo tayari kufa, lakini mama yangu nampenda sana, sitamtoa kafara, lakini na mali pia sitarudisha. Nikamwambia sasa itakuwaje? Marehemu akaniambia, nisikilize George, wewe unawafahamu Freemason fika ya kwamba Freemason wanaua, na wewe umekuwa kwenye kitengo maalum cha mauaji, na wewe ulikuwa unasimamia kitengo cha kuadhibu wale wanakataa kutimiza masharti. Akaniambia, George, naamini Freemason wataniua. Nikamwambia usiwe na imani ile, naomba tu ukubali ninachokuambia. Akaniambia nisikilize, wewe unafahamu vyema kwamba Freemason hauruhusiwi kufichua siri zao. Mimi nishafichua kwa kuniambia mimi, na unajua kwamba mimi kiukweli hii siri sijawahi kumwambia mtu yeyote, kwa sababu ni kweli Freemason popote pale ulipo wanakuona, ukifichua siri zao wanajua.
Kwa kukuambia wewe. Kwa sababu ni shetani.
Yeah. Kwa hiyo akaniambia kwamba ninajua wataniua na wamenipa siku 14, na mimi sipo tayari kumtoa mama yangu kafara, ninampenda sana. Hakika wacha niseme kwamba ninamshukuru Mungu kwamba kweli Kanumba alionyesha msimamo wa kumpenda mama yake. Alionyesha msimamo kweli, sio uongo. Akaniambia sasa sikiliza George, nipo tayari kufa, lakini akaniambia nisikilize, kwa sababu nimefichua siri na sio na haturuhusiwi kufichua hii siri. Akaniambia endapo mauti yatanikuta hata leo, sikiliza maneno yake, endapo mauti yatanikuta hata leo, George, naomba usikose kufichua siri za kifo changu ili Freemason wasiendelee kuwachukua familia yangu.
Hii ni habari ya kweli msikilizaji, si kwamba ni story.
Yeah.
Na mchungaji tunaye hapa live.
Yeah.
Kwa hiyo wakasema?
Akaniambia na kuomba, endapo hata mauti yatanikuta leo, na kuomba tafadhali usikose kufichua siri za kifo changu, usikose kufichua historia ya maisha yangu, kwa sababu Freemason usipofichua wataendelea kuwachukua familia yangu. Dada Rozi, unajua watu wengi ama watu wengine wanaweza kufikiria kwamba kana kwamba tunataka kudhalilisha Kanumba, lakini kweli ni kwamba haya mazungumzo ninayazungumza kwa ajili ya faida ya familia ya Kanumba. Mimi nimekuwa mwanachama wa Freemason na ninawajua vyema, ndio maana marehemu akaniomba kwamba endapo kama mauti atamkuta hata leo nisikose kufichua siri za kifo chake, kwa sababu kweli ni kwamba hawa Freemason ukiendelea kuwafichua siri zao huwa wanakosa nguvu. Dada Rozi, wakikosa nguvu unakuta kwamba hawawezi. Kilichotokea, marehemu Kanumba aliniambia nakuomba tena, nakuomba, yani alisisitiza, Endapo kama mauti atanikuta hata leo. Unajua kwa nini alizungumza hivi? Alizungumza kwa sababu alishajua kwa sababu kwamba maadamu ashafichua siri, ina maana kwamba hajajiwekea ulinzi. Kwa hiyo yuko wazi. Ina maana muda wowote hawa wanaweza kumwingilia. Ndio maana akawa ameweka wazi. Kwa hiyo nilichomwambia, nikamwambia kwamba nina imani kwamba ukiamua na ukikubali nilichokwambia hakuna kitu kitakachoharibika. Akaniambia mimi siwezi kurudisha mali, nipo tayari kufa hata leo hii, na nitafanya juhudi zote. Sikia alivyoniambia, nitafanya juhudi zote za kuweza kujipigania kwa mbinu zozote zile. Nilimchomwambia kwamba usijali, nitakuombea Mungu, moyo wako huo ulio kama jiwe, naamini kwamba Mungu atauweka uwe na moyo wa nyama. Marehemu Kanumba aliinuka na akanieleza kwamba sina mengi ya kuzungumza, ila natumai umenisikiliza nilichokwambia. Nikamwambia ndio, nimekusikia. Aliondoka. Alipoondoka, hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa mimi nilimpigia simu marehemu. Nilipompigia marehemu simu, marehemu hakuweza kupokea simu kabisa, hakuweza kupokea simu. Ilikuwa inasema kwamba simu bize, simu bize. Huwezi kuamini dada Rozi, siku hiyo ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, mimi usiku nikakosa amani.
Ndio.
Nikamuuliza mke wangu, nikamwambia mke wangu, mimi nimekosa amani, sijui ni kitu gani. Mke wangu akaniambia kwamba una haki ya kukosa amani, kwani umesahau leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Freemason kutoa kafara? Mungu pengine anataka uamke tuombe. Nikamwambia na kweli. Pale tunaanza kuomba, mimi nakosa nguvu.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa ndio siku yao ambao
Ndio siku ya kutoa kafara. Kwa hiyo mimi nilipoanza kuomba nasikia nani kinywa changu kinakuwa kizito, nashindwa yani maneno siwezi kuyatoa vizuri. Kama mke wangu, wewe niombee. Akaomba, tukalala. Pale pale nikasema kwamba kwa sababu nani usingizi umenipotea, wacha niweke redio. Pale pale nimeweka redio, huwezi kuamini nasikia kwenye redio kwamba wakiupokea mwili wa marehemu Stephen Charles Kanumba kwenye chumba cha kuhifadhia nani maiti. Dada Rozi, nilichanganyikiwa. Yaani nilichanganyikiwa. Yaani ukweli nilichanganyikiwa. Huwa nikizungumza nikikumbuka yale maneno, yani hayo maneno huwa nasikia moyo wangu unaniuma sana. Kwa sababu kweli Kanumba kakubali mwenyewe kuondoka. Yaani kakubali mwenyewe kwa sababu kweli mbinu ya kujitoa kwenye chama ilikuwepo dada Rozi. Lakini ndio hivyo akawa ameondoka. Mimi niliogopa. Nilijiuliza nitaanza wapi kusimulia. Watu watanielewa. Huwezi kuamini kilichotokea dada Rozi. Siku hiyo ya Ijumaa, siku hiyo ya Jumamosi ambayo alifariki asubuhi hiyo Jumamosi, usiku mimi nimelala. Nimekausha moyo kwamba sitasema. Huwezi kuamini nimepata ndoto kwamba nimekutana na marehemu Kanumba. Katika kukutana na marehemu Kanumba, huwezi kuamini kilichotokea. Akaniambia naomba kukae chini. Mimi nikakaa. Sasa sikiliza habari jinsi ilivyo dada Rozi. Mimi nikakaa kwamba nazungumza na marehemu Kanumba kwenye ndoto. Marehemu Kanumba akazungumza, akanieleza kwamba nisikilize kaka George. Nilikwambia Freemason watanichukua. Wameshanichukua tayari. Sasa nakuomba usikose kufichua siri za maisha yangu. Freemason wasiendelee kuwachukua familia yangu. Sikiliza cha ajabu. Mimi naona ndoto, naona naongea na Kanumba kwenye ndoto.
Ndio.
Kumbe usingizini huku kwenye kitanda nimeamka kwenye kitanda, nimekalia kitanda. Mke wangu yote anayashuhudia. Ninazungumza na marehemu Kanumba, mke wangu anasikia kila kitu ninachokizungumza mimi. Na mara ya mwisho marehemu akazungumza maneno akaniambia, George, nakuomba tena na tena na tena, usikose kufichua siri za kifo changu. Huwezi kuamini kilichotokea. Mke wangu alishtuka kwa sababu aliniamsha. Nikazinduka usingizini, kumbe nimekaa chini. Kilichosababisha niamshe, akashtuka.
Kwa hiyo na mke wako alisikia sauti.
Sauti kabisa alisikia. Ya kwangu alikuwa anaisikia toka awali.
Wewe ukiongea labda ukimwambia kwa nini siwezi kufanya
Lakini ya Kanumba alikuwa haisikii. Lakini ile ya mwisho kwamba nakuomba nakuomba usikose kufichua siri za kifo changu, Freemason wasichukue wazazi wangu, aliisikia ile sauti.
mke wako.
Ndiposa pale akaniamsha, nikashtuka. Akaniambia nisikilize, nimesikia kila kitu. Sasa mimi nashtuka, umesikia kitu gani? Mbona mimi nilikuwa kwenye ndoto? Yaani aliponipa historia mimi dada Rose nilishangaa. Niliposhangaa nikashtuka. Nifanye mke wangu akaniambia nisikilize. Nimesikia kila kitu na ninaelewa kila kitu. Kwa sababu wakati naenda kuonana marehemu Kanumba, mke wangu nilikuwa namuaga.
Naenda sasa kuonana na Kanumba, nimeongea moja mbili tatu, mpaka tunaongea kwenye simu, mke wangu anajua kila kitu. Pale pale mke wangu akaniambia, nisikilize, endapo kama hautaenda kufichua hii siri, nataka kukuhakikishia nipo tayari. Sipo tayari kukupoteza, kwa sababu hii ni njia sasa ya kukupoteza. Kwa sababu kama Freemason wamemchukua Kanumba, ina maana kwamba kama amekwambia fichua, mume wangu nakuomba fichua. Ukweli ni kwamba niliweza kumsikiliza mke wangu na nikaamua kwenda kufichua hii siri. Mungu aliweza kunisaidia. Sikutaka hii habari niweze kuitoa moja kwa moja, mbali niliamua kuipitia kwenye uongozi. Niliweza kuonana na rais wa sanaa Mwakifamba, nikamweleza hizi habari, naye Mwakifamba akanichukua kwa heshima pia, namshukuru Mungu ambariki, akanipeleka kwa mwenyekiti wa mazishi ya Kanumba. Pia nasema Mungu ambariki kwa kuwa alinipokea pia kwa heshima. Akaweza pia kunipeleka kwa mama yake Kanumba, ambapo mama yake Kanumba niliweza kukutana na Seti ambaye ndio mdogo wake Kanumba. Aliniitia mama yake na nikakaa naye chini na nikaweza kuzungumza naye na nikaweza kumueleza habari kamili.
Na akakuelewa.
Namshukuru Mungu kwamba alinielewa, ila mama alichosema ni kwamba yeye hakuwahi kujua kama mwanaye ni mwanachama wa Freemason, lakini alichosema ni kwamba hana mbinu yoyote kwa sababu ishatokea, ashafariki, ya Mungu wache abaki kuwa ya Mungu. Basi niweze kumshukuru na nikaondoka. Basi baada ya hapo ndiposa nikaamua kuweza kuingia kwa wanahabari, ndio maana nikaweza kuandika gazeti la kwanza, likaweza kuandikwa, waliandika kwamba, wakasema kwamba mwanachama wa Freemason akiri Kanumba kuwa Freemason. Watu wengi walisoma hilo gazeti, sio mwanachama.
Lakini sasa hivi sio mwanachama, ni kwamba tu.
Kwa hiyo pale niliweza kuandika hilo gazeti nikiweza kuzungumzia Kanumba, na baada ya hapo gazeti la pili la Q bado wakatoa. Wakati tulipomaliza msiba tukamaliza kila kitu, 40 ya Kanumba ilipangwa. Ilipokuwa imepangwa, nikawaomba familia, kwa sababu kipindi kile nazungumza na kaka Kanumba, aliweza kunipa namba wakati anaondoka, akanipa namba ya dada mmoja anaitwa dada Maya. Akaniambia hii ni namba ya dada ambaye ni wa karibu sana na mimi, kwa lolote naomba uweze kumpigia. Anaitwa dada Mayasa Mrisho. Yule dada kiukweli, wakati 40 ilipokaribia, niliweza kumpigia simu na nikaweza kuongea naye, nikamwomba aweze kuongea na familia ya Kanumba, kwa sababu 40 Freemason, mwanachama Freemason hatakiwi kufanyiwa 40. Nikamwambia kwamba nawaombeni.
Na kwa nini akifanyiwa 40 kuna nini kinatokea?
Matatizo yanayotokea kwenye 40 ni kwamba unakuta kwamba siku hiyo ya 40 ndio Freemason huwa nao wana 40 yao. Kwa hiyo siku ile ndio nao huwa wanamuibua mwanachama wao katika hali ambayo sio ya kibinadamu, wanamuibua kumpeleka kwenye chama kwa ajili ya kumpa adhabu. Kwa hiyo nikawaomba kwamba wasifanye siku hiyo, kwa sababu familia itakuwa inamuombea Kanumba kwenye 40, nao Freemason watakuwa wanaendelea na shughuli. Kwa hiyo nikawaomba kwamba wasifanye siku hiyo, kwa sababu ina maana kwamba pale kuna nguvu mbili, dada Rose, zitakuwa zinavutana. Na siku zote wanasema kwamba fahari wawili waking'ang'ana, wakipigana, nyasi huumia. Kwa hiyo kutakuwa na matatizo yanaweza kujitokeza pale. Kwa hiyo ndio maana nikawaomba, tafadhalini, ninaomba msiweze kufanya 40 siku hiyo. Nikaweza kuomba namba ya Seti, nikaongea naye, namshukuru Mungu, akaweza kuzungumza, akaniambia kwamba ni kweli itaweza kuahirishwa na imeahirishwa, na nikamshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kiliweza kwenda sawa. 40 iliweza kufanyika tarehe 20 ambayo ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo haikufanyika ile tarehe ambayo niliwaomba isifanyike. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nilichokuwa nataka niseme ni kwamba kiukweli ni kwamba kaka Kanumba, marehemu Kanumba, alikiri mwenyewe na kinywa chake kwamba alijiunga na Freemason mwaka 2008, na yeye aliomba nyota ya mvuto, awe na mvuto, sio kwamba ya utajiri. Aliomba nyota ya mvuto. Ndio maana nikasema kwamba pale kwenye kile chama cha Freemason watu huwa wanaingia katika mbinu mbalimbali.
Tofauti.
Hauwezi kuingia kwenye chama kile bila kupelekwa na mtu. Ila marehemu Kanumba hakuniambia ni nani alimpeleka kwenye kile chama. Na kiukweli ni kwamba dada Rose, nashangaa kwamba baada ya hilo gazeti kutoka, namba zangu zilipowekwa pale, huwezi kuamini dada Rose. Ninawaambia watu kwamba hichi chama ni kibaya, lakini watu wanazidi kupiga simu kwa wingi. Nimepokea simu zaidi ya 1000, 2000, lakini nusu ya wale watu wanaomba kwamba wanahitaji kujiingiza kwenye Freemason.
Uone jinsi dunia ilivyokuwa.
Uone jinsi dunia ilivyokwisha. Ninamwambia mtu kabisa hicho chama sio kizuri, kinatoa kafara. Mwingine anakuambia nipo tayari. Mwingine anakuambia kama kuna mama mmoja aliniambia kwamba nina watoto watano, Freemason wanataka kitu gani? Nipo tayari kuingia. Nilichoka, nikasema jamani, mali zinatupeleka wapi? Kwa nini watu wasione matatizo ambayo yamempata ndugu yetu Kanumba, wakaamua kweli wasimamishe msimamo ulio thabiti?
Waache kuwa na mawazo kwamba eti Freemason ukienda pale unapewa utajiri. Nataka niwaeleze Watanzania wanaonisikiliza siku ya leo. Freemason kama Freemason, mimi nimekuwepo miaka 3, na ndio maana nasema kwangu mimi ni cha mtoto, yani hawawezi chochote kwa sababu nilishaokoka. Pale hakuna faida zozote dada Rosi. Pale ni hasara tupu. Kwa sababu unaweza ukaingia pale katika hali jinsi umeingia moja kwa moja ukaondoka. Unaweza ukaingia pale ukiwa na bahati mbaya.
Yaani ukimaanisha nini?
Inamaanisha kwamba unaweza ukaingia pale wakawa wanahitaji damu kama ya kwako. Ina maana kwamba
Wanakutaka wewe mwenyewe.
ukakuta kwamba wanakuchukua moja kwa moja. Wale ndivyo walivyo. Wana masharti magumu sana. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wanaonisikiliza waweze kuelewa kwamba mimi sio mwanachama wa Freemason. Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa sasa. Kwa hiyo unaponipigia simu na kuniambia kwamba unahitaji kujiunga kwenye chama hichi, naomba uwe unajua kwamba unanikosea. Mali siwezi kujua ni mali zipi, kwa sababu marehemu Kanumba hakuweza kuniambia ni mali zipi. Unaona, inaweza kuwa pengine, unajua unapoingia kwenye chama cha Freemason, mali unazopewa, kuna pete unapewa, kuna mavazi unapewa, na yale mavazi na zile pete ndio zinakusababisha wewe mwenyewe kuanza kupata mali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba siwezi kusema kwamba ni mali, kwa mfano magari, sijui majumba na nini, siwezi kudhibitisha nikasema ni vitu kama vile. Hapana. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba mali za Freemason ni kama zile pete, yani zile bidhaa ambazo unazopewa kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe, kama ni mvuto au ni kitu kingine. Siwezi kusema kwamba ni mali, kwa mfano siwezi kusema ni magari au majumba. Hapana.
Okay.
Yeah.
Huyu anasema salama Milando, huyu Mama Dina aka Mrs. Msuya wa Kongo anasema, anauliza hivi, kwa mfano kama Kanumba sikafa kwa ajili ya Freemason, kashindwa mashati yao, na unasema kwamba anakuwa hajakufa bali wanakuwa wamemchukua kimeujiza. Sasa je, wanamuhifadhi wapi na wanampa chakula gani au hapati chakula, na anaongea au aongee, na kule kaburini wamezika nini? Je, ndugu wa Kanumba wakisema wakamfuatilia na kumfukua wanaweza kumpata tena?
Asante sana. Kiukweli ni kwamba nataka watu watambue kwamba Freemason ni mtandao uliotabiriwa na Biblia kwamba utapewa miaka 1000 kuweza kumiliki dunia. Na Freemason sio kama vile msukule, unakuta kwamba ni kama msukule wa kikawaida. Hapana. Freemason kama Freemason, wale wakisha kuchukua wanakuhifadhi katika magara yao maalum mpaka siku ambayo uliopangiwa na Mwenyezi Mungu yako ya kufa, ndio siku utatoweka. Kwa hiyo ningetaka nikueleze kwamba wewe unayenisikiliza, Kanumba kurudi hawezi kurudi kwa sababu mtandao unaomshikilia ni mtandao mkubwa. Hatusemi kwamba ni mtandao unamshinda Mungu, hapana, hawezi kumshinda Mungu, lakini ulishapewa nafasi kwamba utamiliki miaka 1000. Kwa hiyo kuhusu familia ya Kanumba, sijui kumfuatilia kurudi, haiwezi kurudi. Na kwa upande wa watu, jinsi mtu anauliza kwamba kule kaburini ni nani ambaye kazikwa, Freemason kama Freemason, mimi wakati nilipokuwa mwanachama pale, nataka niseme kwamba wale huwa wanaweka kitu kama kiini macho, na ningetaka watu waweze kuelewa kwamba mwili wa mwanachama wa Freemason hauruhusiwi kuagwa na watu wengi. Na ndio maana watu wengi hawakuweza kuelewa, wakawa wanajiuliza maswali eti kwa nini mwili wa Kanumba haukuweza kuagwa? Watu walijiandaa kuaga mwili wa Kanumba, kwa nini haukuagwa? Nataka niwape thibitisho kwamba mwili wa mwanachama wa Freemason hauagwi na watu wengi. Ndio maana watu walipojiandaa kuja kuaga, kukatokea lolote lile lililotokea pale, mwili ukapelekwa moja kwa moja kaburini. Wanaoaga mwili ni watu wachache tu. Kwa nini? Wanajua Freemason wanajua kwamba watu wana macho tofauti.
Yes.
Kuna mtu ambaye ameokoka kikamilifu na kuna watu wengine ambao wako katika hali ya kiuchawi. Kwa hiyo wanajua kwamba mkienda katika pale kuaga, wengine wataangalia katika jeneza, wanaweza kuta jeneza liko wazi, mwingine anaweza kuta kwamba jeneza lina joka, mwingine anaweza kuona jeneza lina gogo, mambo kama yale. Ndio maana hawaruhusu
Kwa hiyo hata hii mitikisiko iliyotokea katika wakati wa maziko ya Kanumba na kwa sababu wamesababisha wao.
ile, wanasababisha wao. Na hili ninazungumza nikijiamini kwa sababu mimi nimekuwa mwanachama wa Freemason, ninaelewa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hicho kitengo ambacho nilichokuwa nimepewa. Ndio maana nikasema kwamba kama ni kumrudisha Kanumba, ningeweza kumrudisha Kanumba kuwa hai,